Kimbweta, Kimbweta.
Today kama title inavyosema, kwa wengine ambao waliclick link bila kujua, ni mambo ya career building. Are we building careers or just surviving month to month? It doesn't matter kwamba wewe ni mwanafunzi, doesn't matter wewe ni mfanyakazi, it doesn't matter wewe ni jobless. Tunachotaka kuangalia ni hiyo survival rate yako ya month to month. Like how do you build up kwenye mwezi wako mpaka mwezi unaisha, like are you growing au ndo hivyo tena kwamba you are just surviving kwamba mwezi uishe. Kwa wale ambao wanaonaga Januari na siku 75, I think that is a problem because you spend way too much on December, lakini nisijiseme kwa sababu mimi naye ni muhanga. Kwa hiyo front row seat leo watakaa wale watu ambao salari yao inaingia na kutoka siku hiyo hiyo. Kwa hiyo kama umekaa nyuma lakini mshahara wako dakika mbili au tuseme the interval between mshahara wako kuingia ile message ya notification to haifiki dakika 30, please come forward. Na wale wengine ambao like whatever you are doing, your career or school, you are motivated by motivational quotes na nightful reels, utakaa mstari wa baada hao ambao mshahara wao unaisha mapema, followed by wale ambao wanasemaga am I doing the right thing, am I in the right career path, am I studying the right thing? Please, mtakaa mstari unaofuata baada ya hawa motivation. Alafu unajua kuna kitu kinaitwa career growth. Msichanganye career growth na professional suffering. Kuna watu your career is not growing, you're professionally suffering. So please, you'll follow the seat, the arrangement. Na huyu nishasema hawa watu ambao pia you are financially stable for only 14 minutes exactly. Kuanzia mshahara umeingia pap, unakuwa financially stable, lakini ukishaanza kudisburse madeni sijui ni nini, yeah, you just come forward. Na wale wa LinkedIn, unasema kwamba you are passionate and motivated, work under pressure, lakini bank account yako ina scream. Please, nyie naona mje tu mbele. Kwa hiyo jamani, nitapitisha mic haraka haraka tujuane hali, kwa sababu it's been a long week. It's been kuanzia last Saturday. Kwa wengine we have new faces, new names actually, new tags. So please, hapa naona sasa sijui tutaita kwa jinsi nilivyo arrange. Maingo amekaa mbele kabisa, wale ambao they are being financially stable for 24 minutes only. Kaka Maingo, please welcome and tell us how are you?
Niko sawa, I'm doing well. Ila ya kwangu inakaa hata sekunde haiishi yani.
Au umeweka auto sweep?
Yaani ina auto sweep yani inapoingia yani inakuwa ishakatwa kila kitu. I have baada ya makato. Oh, hata hiyo sekunde moja hiyo nanyi mna nanili hapo.
Okay, so the next person I see is Wajina Sironga. Karibu.
I hope everybody is fine. Kwangu mimi so far I cannot speak much about salary maana mimi niko zile beginning steps. My journey is still fresh. Haijafika upande wa salary ila I can say lakini mimi I store and I can do some good budgeting skills.
Basi
Waga I pay myself. Ila kusema I pay yourself, I pay myself very quickly yani. Hiyo ndo auto sweep ambayo huwaga naifanya. Ila the rest things matumizi mengine hapo tu. Money never stays. So I think for my side iko hivyo.
I will get back to you. Alafu tuta twist swali in terms of career wise, nani in terms kwa sababu like career is a very broad topic. I think kuanzia school mpaka your working mode ndo like we can say career. Kwa hiyo tutarudi kwako wewe na swala la La hivyo. Kwa hiyo we have students, we have people working, alafu then we have this kikundi cha watu jobless. Chief Bigi Rashidi Musa Kikaka,
Naam.
karibu sana. How are you feeling today?
I'm feeling great.
Mm?
I'm feeling great sana. Alhamdulillah, naendelea vizuri, nilikuwa naumwa mafua nimepona. Jibu nini?
Are you surviving au una build a career?
Au mimi career ilishindikana, na survive kwanza. Every day unapambana unaupata kwanza ili upate nguvu ya kuweza kusustain ku build your career.
Ah, okay.
Yeah, hivyo.
Okay, so the next person I see, cousin, karibu Pascalina. How are you doing today?
Asante, mimi niko salama. Kwa kweli mi am surviving. Sijui hiyo hiyo vingine ila I'm surviving. Hivyo.
Okay, nisije nikacheka sana. The next I see it's Data D. Mai wangu, karibu. Mbona kapotea mo? Deta, tusalimie, tusikie sauti yako. Au atakuwa anapika.
Hi everyone.
Hi.
I'm also surviving.
Unaendeleaje? Welcome to the survival mode.
I'm also surviving.
Welcome, welcome, welcome sana. Naona George Ngunya, sorry if I misspelled your name. Brother, karibu, tusalimie. And are you building something or are you just surviving?
Hello.
Hello.
Habarini za wakati huu jamani.
Salama kaka George. Ni mimi tu au anaongea mimi simsikii?
Hatumsikii kabisa.
Ah, kaka George.
Hello.
Okay. Ulikuwa imekuja ulikuwa kama nakuja fika kataa vile, hebu jaribu tena kuja.
Hello.
Yes, hello.
Hello.
Yeah, tunakusikia, tunakusikia, tunakusikia.
Hello.
How are you mzee? Anyways, next on the list namwona Jordan Jeremiah. How are you, Jordan?
Yeah, what's up? I'm fine.
How are you?
I'm fine. I'm fine. How about you?
I'm good. Karibu sana kwenye session. We are talking about career growth au building careers au kama tuna survive. So the question is, are you building a career au ndo hivyo kama sisi una survive tu mwezi kwa mwezi?
I'm building the career.
Ehe, sasa wewe tutakurudia vizuri, tunahitaji hiyo perspective yako. Anyways, I see the next person is Joseph Mfugale. Kaka, how are you?
Yeah, I'm very great, thank you. Na nashukuru nimejoin.
Ndio.
Nilikuwa sijaelewa nini kinaendelea, nimechelewa kidogo, lakini the way unaelezea wengine, basi naona napata mwanga. Lakini nikijitathmini hapa, I'm not building a career.
Ah, okay.
Sometimes I'm not surviving, I'm just trying. Yani,
Bla- Blaza, wewe unatakiwa ukae mbele kabisa.
yeah, yani niko hapo yani. No man. Let us see those who are trying to survive like me, those who are building the career, wa share experience waweze kujifunza.
Sawa sawa. Sasa kuna mtu anaitwa Pascalina hapo baadaye atakupitishia notebook ili wewe unachukua notes, kwa sababu inaonekana uko kwenye critical mode kama sisi wengine.
Ai, hatari.
Kwa hiyo we'll get there.
Noma sana.
And mwingine naye muona kwenye nani ni Daktari Hope. Dr. Hope. Hello. Mbona kama kadrop? Pa, pa, pa. Haya, ninamuona dada Asia mstaafu. Dada Asia, how are you today?
Nabii, I'm fine. What about you?
Yeah, I am okay. Ndugu yangu, are you surviving au una build career?
Oh, Mungu wangu.
That says a lot. That says a lot.
Ah, ngoja nisikilize kwanza watu wanasemaje, alafu nitarudi.
Kwa kweli.
Naungana na nani the former speaker au Shirima anisaidie kujibu, maana ananijua vizuri.
Haya,
Manake uko ICU yani.
Bosi wangu,
Uko ICU.
bosi wa mtu Isaac, karibu Chukua maiki, chukua maiki umsemelezee former colleague na hali yako.
bosi wangu anisaidie.
Mbona kama naning'inizwa mapema?
We don't judge, we listen and then laugh. Maybe help later.
Anyway, ni jibu la general la mimi na partner wangu ni we really like, tunatamani sana tungekuwa tuna build career, na hiyo ndo ndoto actually, lakini the survival mode is on, it cannot be turned off, though The career building is a long term plan. Bado ipo on pia, lakini you have to survive first.
Nimenote hapo kitu kinaitwa long term. Nitalirudia, and I think there's something that imepop kwa kichwa changu, and kwa sababu wewe uko mbele, uko baada ya maingu, wale ambao hela ina auto sweep. Kuna one person nimemuona amejoin anaitwa Mayunga. Mayunga, karibu kaka yangu, karibu sana. Tell us, how are you today? Okay, I think yuko kwenye go mode ya kusikiliza tu. So guys, karibuni sana. This is Kimbweta. For those who are new to this, Kimbweta, it's Kimbweta. Ile idea ambayo chuo tulikuwa tuna ile sehemu ambapo some of us tulikuwa tunakutanaga for group discussions, but kuna watu wengine walikuwa wanatenda dhambi kwenye vimbweta. It doesn't matter. Let's take ile idea ya kusoma na kudiscuss. So every single Saturday tunakuwa na topic ambayo inaletwa mezani, tuna discuss kama vijana, and from there tunaweza tukajua the concept, like the bigger topic maana yake kama inahitaji ufafanuzi, na kama kuna sehemu tata ambayo haijaeleweka from the dialogue ambayo inageneratiwa hapa, unaweza ukapata uelewa, na kama kuna a way out, kama it's a problem au it's a challenge, unapata a way out. So we have been, Mungu ni mwema tunasema, kwa sababu we have been, kama mnavyoona, it's season 2 episode 10. Kwa hiyo we have a lot of content, na hizi content zinakuwaga recorded na zinakuwa published on our socials na YouTube channel, ambapo mwisho wa siku mnaweza mkazireview ili kupata like the insights ambazo zimegeneratiwa. So kwa leo tunazungumzia kuhusu mambo ya career growth, ambapo swali linasema, are we building careers or just surviving month to month? So kama mlivyoona the room set kwamba watu wengi tuna survive, lakini we wanna know kwa sababu sio kila survival ni zinafanana, and also wanasema survival for the fittest. So if you're surviving, that means you're fit, and we want to know how fit you are and how do you tackle everything that you is thrown at you but with life, and mbele ya safari tupate like a solution on how to go forward even further. Kwenye salamu tumesikia kitu kinaitwa long term. So kaka Isaac, wewe ndio umetoa hicho kitu. Ulisema the goal is to build something long term. So tunajua kabisa like that's the goal. Then what's happening? Mbona a lot of us we are surviving kama kabisa we know like the goal is the long term. Why are we ending up in survival mode? Kaka Isaac.
Yes. Sasa kama nilivyosema, the dream is always to build a career, not to survive. Kwa sababu we've been growing in a society ambayo inatuaminisha kwamba surviving is our way of living. Ile kuforce watu wasome career ambazo zina ajira za chapchapu, kuforce kujenga nyumba kwanza haraka haraka, kuforce kupangilia vitu, kufanyaje, yani there's a way we've been growing kwenye society ambazo zinatuforce to survive kwanza bila kufikiria kutengeneza future au career. Na bahati mbaya sana kile kitu tumekiinternalize. Kwa na sisi tunaforce kupita njia hizo hizo. Yani kwa mfano mimi nikimaliza chuo sasa hivi, kama ningesema nifuate the tradition, natakuwa nitafute namna within 5 or 7 years somewhere niwe tayari nimeshajenga nyumba sehemu fulani, nina uhakika kwamba nitakuwa na sehemu ya kurudi kila siku. And ukimaliza hapo, uforce watoto wasomesome shule nzuri, waforce sijui wakawe madaktari somewhere else ambapo kuna uhakika na nini. Kwa hiyo ningesema nifuate tradition, I have to go through that way, but niseme nina ndoto za kukwepa hiyo tradition. Ninatamani sana nipite kwenye njia nyingine ambayo sio hiyo ambayo kila mtu anaiona kama best way, hasa kwenye kaya zetu au nanili society zetu za kimaskini ambapo surviving is the way of life. Kwa hiyo though it is scary to, yani inatisha kuchagua hiyo njia kwa sababu ina stress zake. Kuforce sana unaweza ukacollapse somewhere na ukapoteza kila kitu, ukarudi zero. Ukijicompare na wale ambao walikuwa wana survive, unakuta tayari ana kibanda chake, ana familia, yupo stable somehow anaishi. Kwa hiyo a long term career, a long term plan ni career, lakini kwa jamii zetu hawezi kukwepa kusurvive kwanza. Akio, naomba niishie hapo kwanza.
Ah, okay, thank you. Naona kama vile tumepiga step kubwa sana, tumekanyaga mafuta, bei ya mafuta imepanda. Mnaweza kukuta like tumesema we are surviving, lakini we really don't know what growth is. So napitisha mic tena haraka haraka. Kwa wewe mtu ambayo mic itapita, I just really want to know real quick, like how do you define growth? Yeah. Kwa mfano you are studying, we ni daktari, we ni engineer, hata kama you are jobless, hata kama you are a student, hata kama you are working, eh? How do you define growth kwenye hiyo engo ambao upo? Just a very quick nani, alafu then from there tunaweza kujua like aha, based on what you're saying, kumbe that's what you're looking for. Kwa hiyo the first kwenye list namuona Jordan. Jordan, can you tell us kwa mawazo yako wewe in whatever you're doing, hata usiposema like what you're doing, eh? Lakini ukisema pia itakuwa nzuri kwamba like how do you define growth?
Growth kwa maana ya in mindset or growth.
Sasa kwa hapa hivi kwa sababu tunazungumzia in terms of career, so if you're a worker, if you're a jobless person, if you're a student, like how do you define academic growth au jobless growth au work growth na ni career growth in terms of that, yani like hiyo angle.
Can you define more? I don't get you.
Okay, yani hapa kwa sababu tunazungumzia mambo ya career and mwanzoni tulivyozungusha mic watu walisema like wengi walikimbilia they are surviving au wengine they are trying to. Kwa hiyo tukaona kwamba it's better tujue kwanza mbona, yani what growth means to you. Usije ukakuta like maybe growth yako ni tofauti na mtu mwingine, alafu definition za surviving zikawa hivi, yani tumekimbilia kusema we are surviving badala ya kujua like maybe unaweza kukuta mtu ana grow badala ya kusurvive.
Okay, kwenye issue ya growth na wangu mimi naweza nikasema ni work hard. Kama nitakuwa nimeenda OP basi tanirekebisha. Ni work hard and kuwa mwaminifu kwenye kile ambacho unakuwa unakifanya.
Okay, so in Kimbweta there are no right or wrong answers, so hiyo tunaichukua kama ilivyo and we pass the mic to Emmanuel. Like Ima, in your angle, I know you are doing academic growth right now. So how do you define growth in that angle? Sironga, the mic is yours.
For me, let me first get clearly the question, like, saying what do you define? Labda kama mimi sijaelewa vizuri swali, but I wish like growth in what perspectives, labda how do I define it? Can I get a little bit extra in?
Ah, kumbe swali gumu. Okay, me the point is kwa sababu leo tunazungumzia nani? Tunazungumzia career growth, eh? And tukasema career it's a little bit abroad, eh?
Exactly.
It's a little bit broad. So kuna watu ambao ni jobless, kuna watu ambao wanafanya kazi, kuna watu ambao ni students like us. So in that angle, kwa sababu all that fits in still in career growth, eh? How do you define growth in that angle in terms of your academic? Kwa sababu kwa hiyo let's say let's do academic. In academic growth au career growth, how do you define growth?
Maybe for me, I can define growth as yani When you're in a position that you have made use or you have made change of the education you have had kufanya anything in your life ambao it's what everybody wants, yani kama umeweza kuachieve any successful move out of your education. Maana you can do studies, but if you can change the studies into potential things like money and all of that, yani you haven't done anything. Umekuwa sawa na mtu ambao alibaki mtaani akaendesha toy mwaka mzima, lakini bado hajajenga au hajafanya kitu chochote ambacho kina step forward au kinafanya maisha yake kabla hajaanza kufanya hiyo kazi na baada yawe tofauti. So if you have been able to change your education into money, yeah, you have made growth. Or even if you have thought or you can do so, yeah, that's growth for me.
Okay. Hapa naona mkono wa Hope, afu tutatoka kwa Hope afu Kikaka. Dada Hope, karibu. Kadrop. Ish.
Hope naona ame left.
Amedrop.
Alikuwa anataka awashe mic akakata. Pole pole yake.
Itakuwa. Na kwa hiyo ni wewe kaka.
Sasa ni mimi sasa amejoin, ngoja aendelee.
Kaka kaniroga. Ah, endelea kikaka kwanza.
Ah, umerudi, karibu.
Sina cha kuongea mimi, ongea.
Kikaka nitakuwa nimekuinterrupt.
Alikuwa anatupa company ili tukusubirie wewe.
Ha? Ah, okay, alikuwa hajaanza kuzungumza.
Ndio.
Sina cha kuzungumza.
By the way, nilikuwa na was like a suggestion kwa sababu yani kulingana na vile ambavyo ulikuwa ume present the question, right?
Ndio. Okay.
Hello?
Yeah.
Ehe. Nilikuwa nimewaza like maybe watu wanakuwa hawajaelewa kulingana na vile umeformulate the question. Maybe you should uelezee watu waweze kuelewa kwamba what is your career growth first of all. Hiyo nadhani itawasaidia watu wengi kuweza kuelewa kwamba tunatoka wapi, tunakwenda wapi. Kwa maana gani? For instance, the presenter aliyepita hapo amepata kidogo kaugumu kulingana na vile ulivyokuwa umeformulate hiyo swali. And sorry, sikuwepo from the beginning, sijajua ni kwa namna gani utaratibu unaenda leo, like kuna mtu ambaye ana present kuelezea the topic au mnaenda kwa mfumo labda wa kuulizana kama hivyo ambavyo mnaulizana. Lakini kama kuna ni mnaenda kwa mfumo ambao mnaulizana, nilikuwa natamani ili mambo yawe clear kwa kila mmoja, ni vizuri watu waelewe kwamba tunapozungumzia career tunakuwa tunamaanisha nini. Unajua kuna vitu mtu anaweza akawa anazungumza without even understanding kwamba tunapokuwa tunazungumzia career tunamaanisha kitu gani, then tunapokuwa tunazungumzia career growth tunamaanisha kitu gani, and when we are talking about nini the topic ambayo tuko nayo hapo mezani kwamba tuna build career au we are just moving kuendeleza tu, inakuwa ni kitu gani? Kwa I think it could be better kama anaweza akavolunteer mtu akazungumza in detail kwamba what is career growth au career ni kitu gani, what is career growth, and when we are talking about that career growth, tukijaribu kuhusianisha na the situation ambayo tuko nayo, yani generally ni kufanya ile muunganiko wa what we are talking today. Thank you.
Asante, usiende mbali, nitakurudia. Naona mkono wa Joseph. Joseph Mfugale, karibu, naona mkono wako. Alafu then we get back to you. What's career growth?
Nitaonekana muhuni.
Sio sio
Naona niliunyosha mkono bahati mbaya. Sikuwa nimejua kama nimenyosha mkono.
Pole sana.
Ah, okay. Pole kaka. Na George umenyosha bahati mbaya au you wanna speak?
Sio
Hapana, sijanyoosha bahati mbaya.
Ehe.
Naam. Habarini za wakati huu kwanza.
Salama.
Naam. Maybe I contribute ninachokielewa hapa, alafu maybe ninaweza sababu pia sikuwepo kipindi discussion inaanza. The topic is whether we are surviving or we are building careers. From what I know, yani tunaposema surviving month to month, it means most of time kwamba ni watu tunafanya kazi mainly kucover immediate needs, kwa mfano kama rents, foods and transport, kulipa madeni, family responsibilities. That is surviving month to month. You get the concept. But building career, this a bit ni career a bit ni kitu kikubwa kidogo, yani increasing your value day to day, increasing skills, network. Lakini pia kitu kikubwa kingine ambacho watu wengi tuna focus ni ownership, yani kwamba wewe una own nini baadaye. But even increasing your value, ku increase skills zako, ku increase network kwa watu, connections, that is all of that just is building career. Na kuna mmoja presenter, nani mmoja aliongea, nafikiri Isaac Shirima, alisema this is a long term plan. Actually increasing your value, yani sio kitu cha siku moja. Ku increase skill zako, huwezi uka acquire skill kwa siku moja. Kufanya networking na watu sio kitu cha siku moja, lakini pia kufanya ownership, investment, yani all of this needs investment, investment ya muda, investment ya vitu vingi sana. So kwa mfano kuna baadhi ya maswali ambayo unatakiwa ujiulize kama wewe uko una survive month to month au wewe uko una build career. Unaweza ukajiuliza labda, je, unajifunza skills ambazo zinaweza zikakufanya wewe uwe valuable in the next day, in next years, I mean in the next week or the next month, next years, next decades? Je, unafanya kitu ambacho kinaongeza skills ambazo kitakufanya uwe valuable kwa kipindi kijacho? Umeona? Swali lingine unaweza ukajiuliza wewe, je, unapata opportunity, unapata connection au experience ukicompare na kipindi kingine cha nyuma? You get the concept. Swali lingine la tatu unaweza ukajiuliza, je, ukistop kazi ambayo unaifanya leo, kwa mfano labda kama kuna kazi unaifanya, and most of us ni kwamba tunasoma, tunategemea sana ajira. Yes, lazima ujiulize wewe, je, hiyo kazi unayoifanya ukistop leo kuifanya, je, unaweza ukaendelea kumove forward na maisha? Umeona? Sasa jibu likiwa no kwa hivi vitu vyote na maswali mengine ambayo watu wengine wanaweza kayaongezea, jibu likiwa no, then hapo wewe una survive, yani hapo bado haubuild career. Umeona? Kwa mfano naweza nikatoa mfano in a medical school. Kwenye medical school tuna survive, yani ile kusurvive kwako, yani kusurvive month to month inaweza ikakusaidia wewe kubuild career. Kwa mfano maybe I'm a medical student per se, so naweza nikaongelea kwa mfano kwenye medical school. Medical school sisi tuna survive kwenye medical school, lakini hiyo tuna survive before specialization. Later on mtu akisha specialize, huyu mtu amegain skills, amefanyaje, amefanyaje, ana build career. You get the concept. Kwa hiyo hivyo hivyo na kazi zingine. Kwa hiyo kwa mfano mtu anafanya kazi ambazo analipwa kidogo kidogo. So hii ni long term investment. Huyu mtu anaweza kaanza anafanya kazi kidogo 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 kidogo, lakini baadaye ana invest, anafanya ownership ya vitu mbalimbali. You get the concept. So for example, kwenye aspect nyingine, difficult years zina, I mean, mtu anapopitia vipindi vigumu na nini, ina build discipline na resilience kwenye maisha yake ya baadaye. So medicine inatujengea watu kupata professional peoples baadaye, umeona. Lakini business interest zinatusaidia sisi kuwa financial independent, you get a concept, na hivi vitu vingine. So there are some danger signs. Wewe ukiwa unafanya kusurvive month to month, there are some danger signs ambazo zitakufanya wewe uonekane hutengenezi career yoyote. Kwa mfano kama hausave chochote, no saving at all, hauna strategic plans zozote, no asset ownership, wewe yani hamna chochote, yani Hakuna plani zozote ambazo unaziweka. Actually for sure that and you will be absolutely surviving month to month, na for which vijana wengi ndo tuko tuna survive month to month. You get the concept. So actually I back to the questions that umeuliza hapa kwamba growth in growth, yani tunaidefine vipi? Actually hii ni kuongezeka kwako kama nilivyoanza kule kwenye uwezo, capacity yako, value yako wewe, ability ya kufanya vitu fulani, understanding, lakini hata impact yako pia. Mimi nilivyokuwa mwaka wa kwanza na nilivyo mwaka wa tano leo, mtu mwingine alivyokuwa mwaka wa kwanza, mwaka wa nne ni tofauti. Kwa hiyo capacity yake ime increase, ability yake ime increase, na understanding yake ime increase. And that is the growth. Yeah, that's the growth. Thank you.
Thank you so much. And I think amevolunteer kujibu like the whole concept ya what's growth and what's surviving. Na hapa naona mkono wa Maingu. Maingu utaongea alafu then tutarudi kwa Hope kuona kama inahitaji any more clarification more than that. Maingu, kwako mic.
Kuna kitu natamani niongeze hapo but sijui nitakiwekaje. Unajua kuna post moja ya Twitter nimeiona leo, mtu anakuambia kwamba hauna hela bali una matatizo ambayo hayawezi kutingisha balance ya kwenye akaunti yako. Si kwamba utapata matatizo ambayo yatatingisha balance ya akaunti yako ndio utajua kabisa kwamba huna hela. What does that mean? Unaelewa? Kinafikirisha kitu gani? Unajua growth, tukiangalia growth, growth is not about money. Growth is not about the wealth. Sawa. Growth is about being a better version of yourself compared to the previous day. Yani leo nikiamka inabidi niwe better than yesterday. Better how? I am more energetic, more focused, kichwani nimeongeza knowledge compared to yesterday. Yani second, kama ni hela, jana nilikuwa na buku, leo nitakuwa na buku mbili. Those are what you call growth. Yani you are better than yesterday. Kwa hiyo tukizungumzia kwenye career sasa, career zinatofautiana. Mwenzetu hapo kuna medicine, kuna IT, kuna, lakini ukiangalia hizi career kuna, yani tuko kama kwenye pyramid fulani hivi. Kuna sehemu watu wengi tumemaliza degree, umeelewa? Alafu kuna wale ambao wako specialized completely. Je, tunachukua initiative gani kwenda kwenye ile top ambao wapo watu wachache? That's what matters. Kwa hiyo wewe unaweza, kwa mfano mimi naweza nikasema, kwa mfano kuna structure, sidhani kama ni kwa wote serikalini. Kuna baadhi ya ofisi serikalini ukikaa, ukiingia tu ofisini after 3 years unakuwa promoted, alafu unapanda level, alafu baada ya tena after kuna muda alafu mnakuwa promoted, mnakuwa promoted, mnafika ile level ya juu, alafu hapo ndo mnaanza kuangalia labda huyu ana kitu gani na huyu ana kitu gani. Sasa nikiangalia in actual sense, tukileta kwenye ile definition ya growth, mtu ambaye amekuwa promoted in such kind of a manner unaweza kumuita kwamba amegrow. Huwezi ukampima kama hujaangalia, je, what is the better version of yesterday and today? Leo amekuwa promoted, is he a better version than alivyoingia? Unapata? So all in all, wewe uwe daktari uwe nani, hakikisha leo, si ndio, ukiamka kesho wewe you have to be better than yesterday. Kwa hiyo I think that's what I wanted to add. Thank you.
Hope, na kuona umeandika kitu, lakini pia nakuomba uchukue mic na useme like from definition na maelezo ya George na Maingu, is it safe to say kwamba tume exhaust what's career growth?
Jamani, mbona sikuwepo sasa? Ila Maingu nimemsikia mwishoni, alichokiongea Maingu mwishoni yuko sahihi. Once labda upo kwenye career fulani then ukawa promoted according to utaratibu uliowekwa kulingana na the place ambapo unafanya, That we can't call it the career growth. That is promotion. Kwa hiyo hatuwezi tukaicount kama growth. Sasa huyo mwingine alikuwa amepresent sikuwepo on hivyo.
Tukisema kwamba wewe ndo mtaalam kwenye haya mambo ya career growth. Tuambie wewe, utupe insights kadhaa.
Kwani kikaka yuko wapi?
Kikaka bado anakuwa.
Mi niko nasikiliza.
Unasikiza umo hujasema chochote mdogo wangu.
Ah, mi si shehe, mashehe tuna muda wetu wa kusema.
Au sio? Mimi nisamehe jamani, leo niko busy kidogo hapa nafanya finishing ya keki ya watu, so kidogo kidogo.
Unaomba keki.
Share hiyo keki kwenye group.
Unaomba keki. Nyama utunyime na keki utunyime pia. Aka, hatutaki.
Labda mje kula makinikia. Okay. Nasikiliza, unataka nizungumze nini?
Jibu lile swali ambalo ulikuwa unatamani watu walielewe.
Lipi sasa tena?
Hiyo career growth, like utuelezee. Kwa sababu the thing is, yes, kwa sababu mimi nilivyokuwa na leo hatuna speaker.
Ile nilikuwa nimeizungumzia mara ya kwanza.
Kwa hiyo tulikuwa nilikuwa nazungusha ili tuweze kuelewa like how do people understand it. Alafu baadaye tutengeneze common ground. Alafu from there sasa ndo nani.
Aha.
Sasa kwa sababu umetoa ile ushauri.
Sawa, haina shida. Naweza mi niwaelezee kulingana na experience na kile ambacho nakijua, sawa? Tunavyokuwa tunazungumzia hii career growth ni kwamba tunakuwa tunazungumzia kitu ambacho ni safari kwanza ambayo inakuwa ina take time that first, ambapo katika hicho kipindi unatakiwa kuwa una build ile professional skills, like wewe umeajiriwa kama mtu wa IT, sawa, umesoma IT lakini you supposed to build up the skills ambayo uko nayo na unatakiwa uacquire zile new knowledges, umeelewa? Alafu at the same time lazima uwe responsible katika hiyo career ambayo uko nayo. Na kitu kingine lazima kwamba ufanye ile advice, nini advice, yani uadvance kulingana na ile occupation ambayo uko nayo, sawa? Ambapo sasa tunategemea kwamba utakuwa sasa una move either kwamba ulikuwa uko katika position fulani, sasa kulingana na career ambayo uko nayo, yani kulingana na ile growth ambayo umeipata kupitia ku acquire zile new knowledge, ku build up zile skills mpya, tunategemea kwamba labda unaweza ukawa promoted kupitia hivyo, au tunategemea kwamba utamaster skills nyingine nyingine mpya. So when ikitokea kwamba wewe labda umekuwa labda umemaliza right now, labda ulikuwa ni mwalimu au ulikuwa labda ndio hivyo, nimechukulia mfano wa mtu wa IT. Hamna kitu kipya ambacho unajifunza, hamna skills yani mpya ambazo unajifunza, alafu you are not responsible maybe katika ile career ambayo uko nayo, tunakucount kwamba labda wewe uko dormant, yani hauja move wala haujakuwa, sawa eh? Ambapo sasa ili uweze kujua kwamba sasa huku nitakuwa nimeenda mbele. Anyway, hapo iko hivyo.
Okay, thank you, the Hope. Naona Joseph, is this time around is a real hand oh,
Yeah. Hapa sasa hivi angalau naweza nikasema lolote.
Hapo sawa, karibu.
Yeah. Okay, nilikuwa najaribu kuwasikiliza wenzangu ili niweze kucopy in nijue nini naweza kuzungumza. Naweza ukazungumza kumbe umetoka nje ya utaratibu. Nilikuwa najaribu kujifunza kuhusiana na career growth kwanza. Hiyo career growth yenyewe unapoitazama kwanza ni professional journey, yani ni safari fulani hivi ambayo inahitaji uwe unaongelea masuala mazima ya professionalism fulani, na ndani ya career development tunaona kabisa kuna hadi huwa una uwezo wa kuacquire new skills, uweze kufanyiwa promotion, ndo tunasema ume experience career development. Kuna msemaji mmoja niona alisema kupandishwa cheo sio career development. Mimi naona kama mtazamo wangu uko tofauti, ni kama ukiwa umepandishwa cheo pia kwenye kazi unayofanya, maanake kuna value fulani umeongeza kwenye ile eneo, maanake career yako imeongeza thamani fulani pale ambapo upo. Kwa hiyo kuna namna kupandishwa cheo labda ni sehemu pia ya career development. Lakini sasa nashindwa kuelewa hapa, nilikuwa nataka kuibua hoja nyingine pia. Hivi ku experience career development ni lazima uwe Uwe mtaalamu kwenye eneo husika. Yani maana yake kwa mfano, nitatolea mfano Kikaka. Kikaka sijui alisomea nini, lakini sasa naona ni IT professional kabisa. Kikaka, ulisomea nini wewe wakati tunaanza chuo mwaka wa kwanza?
Mimi nimesomaga IT, mimi nitoka nimezaliwa, yani iko damuni inatembea.
Aha, ni IT moja kwa moja. Aha. Okay, lakini Kikaka ni mtu fulani ambaye ana develop ideas tofauti tofauti, kila siku anakuja na idea mpya, idea mpya ambaye inakuwa ni nzuri zaidi ukiona kwenye kundi la marketing. Unaweza ukamweka kwenye kundi la marketing na ika make sense. Kwa nini? Kwa sababu ana uwezo wa kufanya vitu vingi na ana potential nyingi ambazo anazifanya zote at once. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo sasa natamani kujifunza hapo. Ku develop career yako ni lazima uwe sehemu moja, yani umestick tu pale. Kama wewe ni mwalimu ustick kwenye professional yako, kama wewe ni mwalimu, kwa sababu tunaongelea career development, tuhakikishe unaenda masters, unachukua PhD, lakini unaendelea kuwa mwalimu pale pale, au unaweza ukawa una more than one na ukaendelea kuexperience career development tofauti tofauti kulingana na ulivyokuwa na vitu vingi. Yani kama wewe ni multicellular, yani ukigeukia huku unapiga picha, ukigeukia huku ni mwalimu, ukigeukia huku unatengeneza maudhui, ukigeukia huku marketing officer. Mtu anisaidie pia hapo katika kuboresha maarifa. Asante.
Asante Joseph. Kabla sijamruhusu Maingu, na nilikuwa namfikiria Maingu kwa sababu Maingu ni tuna kwenye hizi mada tunamuita ni mtaalamu wa kuturudisha zamani za kale, ni ancestor. Sasa ancestor, as you are talking, naomba uko incorporate kwamba kwa sasa hivi the generation hii inaonekana kwamba we are working harder than ever, yani like this generation, our generation, we are working harder than ever, lakini ukiangalia zamani ilikuwa a little bit different. So kwa hiyo perspective, can we like to build up a growth ya zamani, kama tukisema zamani, tukichukua wazee tukisema like career growth yao ilikuwaje na sasa hivi, afu like na ile ulivyonyoosha mkono. Sijui kama nimeeleweka, kaka Maingu.
Yeah, nimekuelewa.
Karibu.
So na mi naomba nimsaidie Joseph. Sijajua Joseph yupo kwenye level gani, but I would like to take it this way. Ukimwona mtu amepanda to managerial, maana yake anaonekana ana skills za kumanage watu na finance and resource, yani all aspects of resource he is good, ameanza kuzidevelop. Ukimwona mtu yuko kwenye senior management, ameadvance to speciality alionayo, lakini pia na additional value. Naweza nikakupa mfano. Unaweza ukakuta manager ana position ya kuchagua nani anayetakiwa kufanya kazi fulani, na pia manager anatakiwa kutengeneza budget ya watu wake, maanake hizo ni financial skills. Kumbuka huyu mtu labda assume labda Kikaka ambaye tumchukue Kikaka ambaye umemweka hapo as an example, si ndio? Unaweza kukuta Kikaka amefanya kazi kwa miaka 5, 10, ameadvance sasa hivi tu amesha deal na budget, labda alikuwa na chip in kwenye budget ya boss wake, alikuwa na provide recommendations, wakaona okay, Kikaka tumeweka kwenye managerial, anaweza akafanya, umeelewa? Because of the 5 years, 10 years labda ambazo amefanya, anajua kwamba tuna procedure moja mbili tatu na nini na hizo hapo. Lakini this comes to the human perspective, the human angle. Sawa, binadamu tumetofautiana. Hata ukiwaangalia mitume, Petro hakuchaguliwa out of coincidence. Sawa, he was a leader at a natural angle. Kwa hiyo hata sisi tunapoenda kugrow, sawa, unaweza kusema kwa mfano mimi naweza nikawa ni IT, ya mimi ni IT, lakini maybe nina talent ya kuwa a leader. Umeelewa? I can show that, I can showcase that, si ndio? As I'm showcasing that, mtu akaiona ile potential akasema okay, wewe ni IT, I need a leader kwenye IT sehemu fulani, I will pick him. Umeelewa? Lakini in actual sense as unampick, maana yake mpaka amekuja kukuonyesha, unaweza kukuta amekuonyesha something extra. Labda ni IT lakini ana presentation skills, anaweza kudefend, anaweza kutengeneza presentations, yani he can speak, he can transform his IT point of view to layman point of view. Unaelewa? Maybe that's from IT. Aya, tukija kwa madaktari kwa mfano, madaktari Amepanda, labda huyu amepiga shift nyingi sana usiku, lakini so it's not about the matter of shifts. Unaweza kukuta is a matter of critical cases ambazo huyu mtu ameparticipate to the angle ya kwamba wanamuona kwamba huyu mtu anaweza akafaa kwa manager. Sijajua, labda Hope anaweza akatusaidia, lakini nafahamu madaktari kuna ile scenario ya kwamba hamna ile vibe yani case imewa exhaust to the extent kwamba the team is kind of imekuwa scattered, lakini anatokea kuna one person anaweza akawa bring up together, akawa motivate, mkapata ile solution ambayo mko mnaitafuta labda ya mgonjwa au ya nani. So kuna hizo natural talent na kuna yule mtu ambaye yeye yuko extra tu, umeelewa? Yani ni geek, ni tech geek, umeelewa? Naweza ngajikuta nyinyi mnaumiza kichwa na nini, ambia ah, hebu kwa nini tusitumie ChatGPT? Kwa nini tusitumie Grok? Lakini daktari anazijua hizo vitu, lakini labda yeye ni kwa sababu anapenda kutumia technology and all that stuff. So why am I saying all this? Issue ya growth, sawa, inaenda sana na what do you know more than the other. Yaani wewe unajua kitu gani ambacho mwingine hakijui. Naweza nikakupa mfano. Wote tunafanya kazi, si ndio? Wote tunapokea mishahara, wengine wanapata hela, lakini hata katika watu wanaofanya biashara kuna watu wanafanikiwa sana, kuna wengine wapo wa kawaida. What do you think is the cause? Kuna mtu anakijua more than the other. Kwa kwenye career ina apply hivyo hivyo, what do you know more than the other? Unanipata? Unaweza ukawa ni IT for example, lakini haujui marketing, si ndio? Imetokea opportunity labda ya mtu ni IT alafu anajua marketing, si ndio? Kumbe katika ile project ambayo anaenda kufanya itamuexpose kwa CEO. CEO akaona kitu ambacho huyu anacho ambacho in actual sense labda asingekuwepo kwenye ile project asingekiona. Then how do you go about it? Umeelewa? Lakini pia we mwenyewe, mimi ni IT bwana, si ndio? Nina certification ambazo najua kwamba natakiwa ili niwe CISO, Chief Information Security Officer, natakiwa nipate certification moja, mbili, tatu, ni hack labda vitu moja, mbili, tatu. Yani, that growth, ile channel path. So you need to know it. Kwa hiyo hivi vitu kama alivyosema Hope havitokei kwa kuamka tu, vinajengwa. Sasa vinajengwaje? And I'm happy kwamba nimeona population kubwa waliopo ni wanachuo. Vinajengwa kutokea day one unaingia chuo. Sawa. Watu kwa mfano I think kuna ambao nimesoma nao humu wanaweza waka witness. Me from my day one nilivyokuwa naingia chuo, it was like mimi ni IT, I have to surround myself with people of IT, my life has to be in IT, all those stuff. Lakini nilivyopewa exposure kwamba kuna watu waka notice kwamba I'm a natural leader, nikasema okay, fine, kumbe naweza nikafanya budgeting, kumbe naweza nikafanya research, kumbe naweza nika present, kumbe naweza nika defend, kumbe naweza nikakosoa pia. Ko all those came, lakini as they came nikaja kujikuta kwamba I need to learn more than that. Sawa, nikajikuta labda I'm poor at my writing skills. Yeah, I was very poor at my writing skills. Mtihani wangu it was naandika tu, yani nikiandika peji nyingi sana ni karatasi nne na nimemaliza maswali yote, though napata marks, lakini I'm not that convincing. So I started to read books, nikaanza kuchukua online courses ku build up ile confidence na skills. As day goes, sasa hivi I can present mbele ya watu, I can defend mbele ya watu, naweza nika convince pia watu because that's how it came. Lakini mimi ukiniangalia naturally I'm an IT. So what I'm trying to impeach to everyone, career haiamki tu, wazee wetu hawakufika tu out of nowhere. So we need to build it. Tengeneza discipline kuanzia day one. Kama wewe ni daktari, ishi kama daktari. Kama mnatakiwa kukesha, yani wewe jua tu kwamba that will be your life. Yaani ndo ishakuwa hivyo, that will be your life. Kama wewe ni mtu wa technology, wewe ishi huko. Kama wewe ni mwalimu, find that path. Umeelewa? Kwa hiyo all in all, cha msingi ni uhakikishe kwamba upo, yani leo ukilinganisha na jana, wewe leo uko better than yesterday. Kwa hiyo ndo kikubwa ambacho nataka kuambia Mfugale. Thank you very much.
Mfugale, umeelewa like the concept?
Yeah.
Yeah, nilikuwa hapa namsikiliza vizuri sana. Nashukuru kwa maarifa ndugu yangu.
Sasa mimi niko bado nimeamua kuwa kwenye grupu la Pascalina hata siposema watu ambao kidogo tumekaza kichwa. But Mfugale kuna concept alisema kwamba alikuwa anaongea lakini mimi nikaichukua kama concept. Alisema kwamba tukimchukulia Kikaka, like Kikaka is an IT, alafu like ukimweka perspective ya marketing anaonekana he is better, lakini from the same mtu huyo huyo tukimfuata Kikaka, mnakumbuka alisema anafanyaje? Ana survive. So Kikaka, mbona ulisema una survive eh?
Na mtumishi wa Bwana.
Mbona ulisema una survive wakati huku jamii tunaona wewe ni una build stuff, eh?
Nimeitika kumesikiza.
Like why did you say you're surviving?
Ah, na habari za usiku huu, sasa jioni ishaisha za usiku huu. Mimi ndo Kikaka. Kwa sababu nilisema hivyo kutokana na fakta nyingi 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 ambazo tuko nazo. Fakta ya kwanza ni swala la naniliu la kudevelop hiyo career husika au kuweza kugrow kama kugrow. Kwenye upande wangu mimi ninavyozungumzia kudevelop career ni ile level ya kufikia kuwa expertise kabisa. Upande ambao mimi niko wa teknolojia, kuna a lot of stuff za kufanya, labda kama una project au una nini. Sasa the concept ya kusurvive imekuja kwa sababu project ziko nyingi na project kama mlivyosema au kama skills career zinahitaji long term. Sasa inafikia stage, kuna muda una quit kudevelop kitu cha long term, ila unarudi kwenye survival mode, ufanye kitu cha leo, upate hela leo, ule uishi kwanza leo, ulipe kodi, ulipe rent, kwa sababu kuna bro aliwahi kuniambia issue moja, kama ukitaka uweze kuperform au kudevelop career vizuri, lazima kwa mfano umepanga una kodi umelipa miezi 6, una uhakika wa kula walau miezi 3 bila kuwa na hela, yani it doesn't matter huna hata 100, lakini una uwezo wa kusustain hayo maisha yani, au yasi, hata ikitokea changamoto ikitokea nini isiweze kukutoa kwenye mlolongo wa wewe kuweza kula kwanza, kuweza kusurvive kwanza vizuri. Sasa kitu ambacho kinatokea kwenye upande wetu, unakuwa na project nzuri inaenda, unasubiria ikupe hela labda maybe labda mwisho wa mwezi nini nini, kwa sababu mimi nyingi nilizonazo ni hizi SaaS za watu wanafanya subscription. Sasa ukisubiria mtu afanye subscription au mtu a pay for service au upate commission, ina take time kidogo. Sasa unarudi tena nyuma, unasema kwamba okay, sasa nikisubiria hiyo kitu itatake muda sana hiyo career kuweza kulipa. Unarudi kutafuta hela ya kuweza kusurvive muda husika. Kwa hiyo una quit kile kitu ambacho ulikuwa unakifanya kwa ajili ya future, kwa ajili ya long term, unakuja kufix kwanza kitu ambacho cha muda mfupi cha leo, kesho, kesho kutwa uweze kupata hela kusurvive hizo siku kadhaa, and then ndo urudi tena kukaa kwenye kompyuta ili kuweza kuendelea. Mfano rahisi, mimi sipendi kuhangaika, sipendi habari za shamba nini na nini, ila huwa inanilazimu niende shamba ili niweze kupata hela ya kuweza kurudi kwenye career yangu niendelee kudevelop. Ndio maana nikasema na survive kwanza, yani na survive, nipo kwenye survive mode ili niendelee kubuild ile long term plan, kwa sababu issue kubwa ndio hiyo. Una career, unajifunza skills fulani, ila lazima uweze kuwa na kitu cha kusustain kwenye hiyo kipindi hicho. Karibu, mimi nimekukaribisha mwenyewe.
Ah, ulikuwa unanikaribisha mimi?
Yep.
Ah, okay. Na mi naweza nikaweka tofauti kidogo. Tarudia msemo, pilipili usioila inakuwashia nini? Au huwezi kujua utamu wa ngoma mpaka uingie ndani uicheze. Leo wewe outside unaweza ukamuona mtu yuko very successful, unamuona kama yuko pale, lakini akimuuliza natural sense anaweza kukwambia I'm surviving. Umepata? Kwa hiyo surviving is unakuta mtu ana plan sawa, ambayo ana wish yeye anaiona kama hii ndo msaafu wangu wa kunifikisha katika career fulani, lakini akiangalia namna challenges zinavyompiga anasema hapa siwezi nikatoboa. So what do I need? I need to switch. Yani anapindisha hata zile principles zake for the case of survive. So Ni bora mtu akwambie in actual sense ule ukweli I'm surviving kuliko mtu akwambie I'm good. No one is good. Yani no one is good in this life. Kwa sababu ukisema you're good, that means you are no problem. Yani wewe ni yule mtu ambaye yuko futi 6 ardhini. Yani you need to accept the fact kwamba you are not good. Sawa. Lakini pia inatupa mashaka like do you really have a big ambition au njia yako is your way that scary mpaka useme you are good? Kwa sababu mtu ambaye yuko very ambitious anataka kufikia malengo makubwa na malengo makubwa, lazima kutakuwa kuna kahofu ndani yake. Kwa ile hofu inaweza ikakupa hadi unasema I'm not okay, yani mimi bado I'm not okay, hunger for more, hunger for more. Kwa hiyo mtu anaweza akamwona Kikaka ana idea nzuri marketing, lakini hajavaa viatu vya Kikaka kuangalia, je, am I able to convince people to subscribe to these services? Umeona, atakapovaa hivyo viatu ataona kiukweli huyu jamaa ana survive. Kwa hiyo huyu mtu akikuona una survive au na nini, it's all because of the path ambayo jamaa amejiwekea, malengo ambayo amejiwekea, na yeye anavyojiassess kuelekea hayo malengo, anaweza akasema sasa hapa kweli mimi I'm on the right track au I'm surviving au ndo niko hivyo tu. So that's what I wanted to add kwenye hilo jambo la kwamba kwa nini huyu alisema I'm surviving na wakati kuna watu wanaona kwamba is in the high level. Thank you.
Asante. Kwangu mimi sijui bado niendelee kuwa kama Pascalina. Anyways, ngoja niendelee kuwa kama Pascalina. Nakumbukaga
Yes, ma'am.
anyways, sijui alikuwa nataka kusema nini but back to mi kuwa kama Pascalina. Kuna mjamaa sijui ni wapi nilionaga this quote, lakini aliulizwaga like who's your role model, eh? Akasema I don't prefer role models and I don't have role model, kwa sababu nikijiconfine in terms of like huyu ni role model au like Maingu ni role model wangu, inamaanisha mimi nitapambana sana nifike level ambao Maingu yupo au level ambao mimi naelewa Maingu yupo, of which inaweza ikanilimit mimi to my full potential. Na tukichukulia huu mfano ambao tumeubuild hapa kwamba like outside we might see like maybe a person is successful like au ana fit sehemu fulani, alafu ukivaa into his or her shoes unakuta iko a little bit different. It's safe to say kwamba that's not a good way to go about it. What I'm trying to say is kwamba kwenye mambo ya career growth, kwangu mimi nilivyoelewa, kwa sababu mimi sijatoa my two cents about it, kwa jinsi ninavyoelewa kuhusu career growth, I think it's more of like an inside thingy. Watu wote tumesema it's a long term, lakini hiyo long term yetu, how long is it? How long should it be? Kwa sababu ukichukulia mfano nikimgusa Pascalina, Pascalina fungua mic, alafu naomba ujibu hili swali. Ulivyokuwa mtoto ulikuwa unataka kuwa nani?
Ah, nipo. Nilivyokuwa mtoto nilitaka kuwa mwandishi wa habari.
Aya, na sasa hivi George Marato umefika wapi?
Ah, kwa kweli sasa hivi I'm surviving.
So the thing is, tumesema it's a long term. So how long is it? How long can we safely say kwamba this is the direction that a career is supposed to be built? Anybody, any take on that ambayo mtu anaweza akatusaidia kusema like tumesema it's a long time thingy, so how long should it be? Actually, should it actually be? Ili tuseme like hey, sasa hapa hivi huyu kwa kweli amebuild career. And wakati tunaendelea kufikiria, mi naendelea kukaza kichwa tu kama Pascalina. Nafikiria kuhusu surviving, it's more of life, tusiite surviving. Kuna ule msemo wa Kiswahili unasema ukiwaza tu, ukihisi tu inakuwa. Ndio ile kwa mfano unasema ukihisi tu yani ukianza kusema nasikia itakuwa nasikia njaa. Ndio kweli hapo kweli.
Njia inaanza kuja. Kwa hiyo is surviving kweli a matter of mindset? Kwa sababu I believe kuona siku mpya, that already is, naweza ukasema it's a movement, kwa sababu growth inaweza ikawa inapimwa kwa, yani it's a gradual thing, yani haipimwi kwa haraka, kwa sababu tumesema ni still in a long time. Kwa hiyo kuamka kila siku, kuwa hai kila siku, I think we should really limit hiyo kusema we are surviving and it's before Apple and tuseme tu it's an undefined growth badala ya kusema surviving. Is it okay tukisema hivyo au ninawavuruga zaidi? Kwi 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 kwi. Anyways, tofauti ya okay, Isaac, nakuona unanisaidia kuokoa jahazi. Karibu kaka.
Yeah, nitaka kuchangia hapo ulivyosema kwamba tuitem kama undefined growth instead of surviving. Sasa sidhani kama hata ina haja ya kuisugarcoat. It is surviving when you are not certain of what will happen tomorrow. Bado unaogopa leo inaishaje. That is totally surviving. Yani how focus on something ambacho kipo beyond leo. That is surviving. Una focus kwenye insecurities, like mfano unakumbuka kipindi cha Oktoba 29 ile, everyone was like, ah, sina unga ndani, sina nini ndani, like kila kitu kimeisha, kila kitu kipo hivi, hii bei ya vitu imepanda, like nita survive vipi? And that is totally surviving, sababu we are not sustainable. Hatuna uhakika wa kesho, hatuna uhakika wa, kwa mfano George alichangia kitu cha muhimu sana saa zile akasema if you quit your job today au ikatokea umefukuzwa, can you still be confident that maisha yangu yataenda? That is building a career. Lakini kama kichukuliwa hicho ambacho kinakupa hela leo ndo basi tena, then that is not career building. Lazima career ifocus na something big, something sustainable. Na kuhusu timeline, when do we say kwamba I have to build a career, when do we say kwamba hii ni survival mode? Na hisi tukicheki maisha ya wazungu, though I can say sababu ni kwamba tayari kuna stability kwenye familia, kitu ambacho sisi hatuna. They start pretty early, yani mapema mno mtu anaanza hata pale wakati mimi natakiwa nije kusoma chuo, focus isingetakiwa iwe like natamani kuajiriwa pale nitakapomaliza tu chuo. Focus ingetakiwa iwe what is my passion, what do I plan for the future, na natafuta skills gani itanifanya nifike pale. Like unakuta tayari labda mzee alikuwa, tuseme mzee alikuwa ana deal labda na hardware and something. I have to focus my career on that path kama nitatamani kupita njia ya mzee. Lakini sisi ukuta mzee labda ana hardware au ni msafirishaji maybe ana ni bodaboda and something. Focus yake ni mwanangu ataajiriwa, atasoma kitu gani cha kumwajiri haraka haraka. Yaani hatuna ile focus ya kuwaza like what should I do right now ambacho kitanifanya in the future nikitumie. Sijui akiwa nimejibu.
Nilichoelewa it's kwamba let's not sugarcoat stuff. Surviving is surviving. Nimeelewa. Naona Maingu una mkono kaka, karibu.
Yes, nitaka kuweka jambo moja clear ni kwamba you cannot determine the time. Sawa, you cannot determine how long it will take, sababu hata malengo yako yanategemea na yani how you set your goals, that's what matters. Yeah. Mtu anaweza kawa na malengo ya kuwa Chief Information Security Officer ndani ya miaka 5, mwingine anataka kufanya ndani ya miaka 10, mwingine miaka 20. It's all with the pace. Sawa. Cha msingi ambacho mi nakiona watu wengi tunajisahau, sawa, pale unapoanza hiyo safari ya kujenga hiyo career yako, Sawa. Inapofika wakati ambapo umeanguka, kitu pekee ambacho unakiwaza ni kustop, but rather unasahau kwamba ile ilikuwa ni sehemu ya kujifunza kwamba kuna uwezekano wa kuanguka. So unavoona mwenzako amefanyaje, tulikuwa naye kazini, ameondoka, labda hakuwa na ile fund za kutosha za kusurvive, it should click kichwani kwako kwamba na mimi kuna siku itatokea jambo kama hilo, how will I do about it? Itakapotokea pale ambapo kwa mfano kama ile ambayo umeitolea mfano Isaac ya Oktoba, si ndio? Ukuwa na vitu ndani, well and good, lakini unaweza kumwangalia mtu mwingine in actual sense hana ile capability ya kusema kwamba naweza nikatunza vitu ndani kwangu nikakaa navyo mwezi, miezi miwili, umeelewa? So we learn from mistakes, but watu wengi wa Bongo we don't do that, yani we don't learn from mistakes. Limetokea, utatafuta solution ya haraka haraka ya kutoka kwa hiyo jambo, but kuhakikisha kwamba you don't go back there, ni wachache sana ambao wana. Now how does it relate to the career? Naweza nikakupa mfano. Wewe unataka kuwa okay, labda goal yako ni kuja kuwa meneja wa benki, na assume meneja wa benki, unataka kuja kuwa meneja wa benki. Leo uko chuo unapewa opportunity ya kufungua account za mwaka wa kwanza, tunachukulia mfano ya benki fulani, si ndio? Unapofanya ile kazi ya kufungua account, sawa, kumbuka pale unamshawishi mteja, yani unamshawishi mwanafunzi afungue account kwenye tawi lenu, kwenye benki yenu na sio benki nyingine. Pale unafanya marketing japokuwa huijui. Sasa wengi tumebadilisha marketing, tunauza vitu ambavyo yani ni common, yani you don't give the feature, yani ile convincing ya kwamba mtu bwana achague hapo kwa sababu kuna moja mbili tatu, yani hatujui bidhaa tunayoiuza na pia hivyo. Sasa kwa wewe ambaye unataka kuwa meneja wa benki, hebu fikiria picha kwamba umeuza account, umefungua account 20, si ndio? Au katika picha kupokea mwaka kwanza kipindi cha wiki 2, umefanikiwa wewe kuconvince watu 50. Unairekodi wapi hilo jambo? Hamna mtu ambaye atalirekodi. It was a happy day, tulipewa hela ya posho na nini. Wewe hebu imagine umefungua account 50 in 2 weeks, si ndio? Hujairekodi. Umefanya hilo zoezi mwaka wa kwanza, umefanya zoezi labda mwaka wa pili, ukafanya hilo zoezi mwaka wa tatu, ukafanikiwa labda mwaka wa nne ukiwa raia ukaitwa labda for 3 consecutive years you have been consistent na hilo jambo. Hilo kitu hamna mtu ambaye atafikiria kuiweka kwenye CV yake. Sasa hebu, how do you think you will grow? Kwa mtu ambaye anawaza kugrow, maana yake hilo jambo ni additional point, yani ni stepping block ameiweka pale. Haya, imetokea session ya benki hiyo hiyo, tunahitaji watu wa kumobilize. Wewe na umeplay part kwa ile team, umemaliza kuplay part, huja post, hujawatag benki husika kwamba we played part, hauja make ile significance, si ndio? How do you think kwamba you will grow to that particular point of time? Sasa kesho na kesho kutwa utakapopeleka resume yako, imetokea lugha position ya officer kwenye ile benki, unapopeleka resume yako itakavyokuwa naangalia ni tofauti sana, kwa sababu wewe umefungua akaunti zaidi ya 150 ndani ya miaka 3 ukiwa sio staff. Ukipewa ile full authority ya kuijua namna benki inavyofanya kazi, maanake wewe ni potential kwao katika market. Lakini no one keeps that, no one takes that, na tuko chuo and we expect to grow. Okay, hiyo ni kwa watu wa benki. Naweza nikaja kwa madaktari, si ndio? Leo umepewa opportunity ya kupewa night shift, umeikataa night shift, si ndio? Au umepewa night shift, umekutana na mgonjwa critical, si ndio? Umeisolve ile case mpaka watu wakasema amen. Where do you write it down?
Je, umeshaandika kwenye LinkedIn? Najua mna obligation ya kuto expose taarifa za wagonjwa, lakini nachokielewa ni kwamba kuna point inafika you need to write down your achievement. How do you do it? So that's what matters. Inabidi muangalie. Sorry, I need to pick a call.
Asante kaka Maingu. So guys, where were we? Okay. Endelea kukaza kichwa, mtanisamehe sana. Na leo nimeamka kwenye mood ya kukaza kichwa. Yeah, tunaweza tukasema like tuna face hii survival mode kwa sababu ya poor selection of the path that we decided to take, kwamba we are surviving kwa sababu we failed in terms of building. Au je, yeah, hapa ni swala la, yani nataka kujua ile swala la in terms of career identity, like what really, yes, nitaniketi Mungu Baba, nakaza kichwa mpaka mwenyewe kichwa kinaamua kunisaliti. What I'm trying to say is, yeah, we are surviving kwa sababu tumefanya wrong selection. Do you feel like we are surviving? Yeah. Do you feel like we are surviving because we made a poor selection of the career we are taking? Kwa sababu kuna hiyo kitu inaitwa follow your passion.
Yes, samahani, it was a duty call, sorry. Sawa.
Sawa kaka.
So nilikuwa nazungumzia kuhusu what you make. Sawa.
Oh, you're still still.
Kwa hebu imagine wewe ni daktari umesolve a big case. Sawa. A big case and round of applause to the team. You can document it in a manner ambapo huwezi ukaexpose nani ya mteja, lakini at the same time ikaportray what you are capable of doing. Si ndio? Wewe ni nani? Labda ni mfanyabiashara, si ndio? Umeweza kufanya massive sale, si ndio? How do you keep it to the world, si ndio? Yani those are the keys, kwa sababu career inavyokuwa inaenda pia na network yako. Kwa ukiongeza network yako utajikuta kabisa unajikuta kwenye position ambazo wewe hukuwepo. Ndio unapokuja kuongezewa skills, unapokuja kuongezewa experience, unapokuja kuongezewa opportunities za wewe kukua kwenye ile career husika. So all that matters is what you do kuanzia umeanza kusema kwamba bwana, mimi sasa hivi naenda kuwa daktari, mimi sasa hivi naenda kuwa mwanasheria, mimi sasa hivi naenda kuwa mfanyabiashara, mimi naenda kuwa mtu mwalimu, mimi IT. Hakikisha vitu unavyovifanya, no matter what you do, sawa, kama kina impact sehemu, yani unaona kabisa hiki kitu kitanifikisha kwenye sehemu fulani, taasisi fulani, hakikisha njia yako, hata watu wakiangalia wanasema huyu mtu alikuwa anaitaka ile sehemu. So all we do matters the most. Kwa hiyo msikate tamaa, we can do it. Cha msingi tu ni kuangalia what we are doing most, sawa, na namna ambavyo we can improve what we are doing. Kufanya kosa sio kosa, but kurudia kosa ndo kosa. So let's not repeat the mistakes that we have done before. Thank you.
Asante kaka Maingu. So back to my question ambayo bado najaribu kufikiria. Je, did we mess up in terms of selection of careers? That's why we are surviving right now. Rashid, do you feel like you messed up?
Ima,
Naam.
naombeni mniruhusu.
Sawa kaka. Kafanye kazi ya Bwana.
Umeshamruhusu? Aya, uliza tena sasa.
Nakwambia mimi niko kufikiria, je, tuli mess up kwenye career selection ndio maana tuna survive sasa hivi? Yani like did we choose the wrong path ndio maana tunateseka sasa hivi? Do you feel that?
Hapana, hapana, hapana.
Yeah?
Kwanza mimi ni a short story kuhusiana na swala la career yangu na mimi mwenyewe. Niliwahi kukutana na Roger, tulikuwaga tunasema IT for life, IT for life. Jamaa akajaga akasema IT is not part of my life, is my life. Ndo tukapataga kwa msemo IT for life, yani sio sehemu ya maisha yake, ila ndo maisha yake.
Sasa mimi nilivyomaliza form 4 nilifeli. Nilivyofeli mshua akaa, kwa sababu mimi mzee wangu ni mkulima, kwa akaa anatamani kwamba niende SUA pale nikajifunze masuala ya kilimo kilimo nini kwa ajili ya kuja kuendeleza mali za nyumbani nini, mashamba, sisi tuna mashamba mengi, akiwa anaamini kwamba sijui alitoa wapi hiyo notion ya kwamba zile mtu anaenda kusomea uanasheria afu hawana hata mahakama, hawana kampuni kubwa ya kusimamia, au mtu anaenda kusomea vitu ambavyo nyumbani havipo. Kwa hiyo nikaa nimepewa option kwamba unaenda kusomea kitu unachotaka au ubaki nyumbani. Nikamwambia basi haina shida, mimi nitabaki nyumbani, ila siwezi kufanya kitu ambacho unataka wewe. Yaani mimi najiona kabisa sifiti kwenye hicho kitu, alafu mimi nikakifanya kwa sababu umesema nikakifanya. Tukagombanaga sana na mshu wangu mpaka tuongee. Nikakaa mwaka mzima nyumbani kwa sababu yeye alikuwa anataka niende SUA nikasome kilimo, mimi nataka niende zangu Maini Uoi nikasome masuala ya IT na kompyuta. Kwa baada ya hapo basi shughuli ikaanziaga hapo. Baada ya mwaka kupita, alivyoona kwamba niko serious kwamba siwezi kubadilisha kile ninachokifanya, nabaki kwenye kitu ninachokifanya, yani nabaki kwenye kile kitu ninachokipenda. So akaona aniruhusu niende kusoma, ndo nikaruhusiwa kuja kusoma hichi kitu ninachokisoma. So sijawahi kujutia au kuumia kwa ninachokisoma, kwamba sijui nijutie kwamba kwa nini nimesoma IT labda, au kuna muda vile inavyonipeleka kwenye surviving mood nini na nini, japo kuna muda pia inanipeleka naishi kibosi sana, but still tu issue kubwa ni mindset ya hela pia hapo, kujua namna sijui ya kupanga budget, labda kustick kwenye budget husika na kujua vitu gani vya kufanya na vitu gani vya kuto kufanya, na hicho ndo kitu kinaweza kikasababisha uendelee kusustain au ukaona kabisa kwamba career yako ni umeichagua vibaya. Although watu wako wengi ambao yani kwenye 100% ya vijana wanaosoma Tanzania, 2% tu ndo watu wanaenda kufuata career zao, afu 50% vya kuambiwa, hiyo 40 na ngapi inayobaki ni kufuata mkumbo. Asanteni, naomba kuwasilisha.
Asante. Asante kaka. Nimekaa nikafikiria kwamba kuna sisi ambao tuliahidiwaga kwamba hebu soma hichi kitu kwa sababu kuna mjomba wako yuko pale atakupa hiyo connection, alafu ile ndo kwanza umeingia unakuta like kozi yako ulikuwa unajua ni miaka 3, unakuta ni kozi ya miaka 4, alafu mheshimiwa tajiri mkuu anasema wenye vyeti feki wafanye kusafishwa, alafu unashangaa connection yako nayo imesafishwa. Ngoja tusiongee mengi kuhusu trauma hizo, lakini Jordan naona umenyosha mkono, karibu.
Naomba kuchangia hapo kwa Rashidi anaposema kwamba kubwa ya watu wanaenda kusoma career ambayo hawajaifuata. Ni kweli, lakini kuna watu ambao wanasoma kitu wanakuwa wanakipenda, lakini kuna obstacles ambazo zinaweza zikatokea zikamsababishia mtu akaishia njiani. Kwa mfano kwenye masuala ya ada, masuala ya unakuta mtu anaenda na nyumbani kwao haisupport kitu anachotaka kukifanya ambavyo yeye amesema, lakini mi nadhani watu wengi wanasoma kitu ambacho wanakuwa wanakitaka, ila tu ni obstacles ambazo zinatokea ndio zinasababisha mtu anakuwa anakata tamaa na kitu ambacho alikifata chuoni. Naomba kuwasilisha.
Okay, sawa. I agree with you hapo hapo zaidi kwamba kuna factors sometimes. Sasa hivi kwangu mimi sasa hivi naona like sasa hivi watu wengi kidogo wameshaanza kupata ile wigo mpana wa kuelewa like course gani asome, course gani asisome, course gani like kwake yeye anaona ina resonate na yeye anachokitaka, na hata wazazi nao sasa sijui kwa sababu sisi ambao tumeteseka kidogo zamani ndo tumeanza kuwa wazazi, so like we tunaanza kuruhusu like atakuwa anachotaka, atakuwa anachotaka. But true story, kwa sababu the room is a little bit off. Nakumbuka nilikuwa class 2, class 3 sijui. Yeah. Najua sio sehemu ya kushout out, lakini today is my sister's birthday. Kama mmeona, it's my sister's birthday. Sasa sister zama zile alikuwaga anatongozwaga na majamaa wengi. Kwao alikuwaga anajitahidi kukata mawasiliano na wale majamaa ni nini. But mimi nilikuwaga napendaga basketball. So kulikuwa kuna court kule place inaitwa Iliboru Seki uwanjani. Sasa like kulikuwa kuna watu wanachezaga basketball kule ndani.
Kwa hiyo nilikuwa from time to time natoka nyumbani kwa sababu nyumbani kulikuwa very close to basketball court, nikawa naendaga kucheza basketball. Kwa hiyo nikifika kule nakuta oya wauni ambao nacheza nao wananiita shemeji, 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 shemeji. Alafu naambia like, hey, vipi? Ah, mimi natamani kuwa shemeji yako, natamani kuwa shemeji yako. So nikachukuaga notion like shemeji ni kazi. Like, you know, like it's kwa sababu kila mtu yani kila mtu ananiinua like shemeji, shemeji, shemeji. So I thought like kwa sababu I don't understand shemeji right now, I have to work hard to know, to get to the level that I be the shemeji now. Fast forward, nimeenda shuleni and ndo yale maswali ya walimu yanakuwaga ya kijinga yale. Like ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Mtu anaanza sema daktari, sijui rubani, nini nini. And I remember that ilikuwa a Tuesday, kipindi cha asubuhi mapema tu mwalimu ameingia na energy and stuff, and akauliza, Akio, what do you want to be when you grow up? And I was like, madam, I really don't know what do I call it in English, but in Swahili wanasema shemeji. It was a, I'm not proud. I'm kind of proud but not proud. It was an English medium school, so kuongea Kiswahili was kind of mwiko and stuff like that. Kwa hiyo I was like, natamani kuwa shemeji. Mwalimu was like, wewe umesikia wapi hiyo? And I'm like, some couple of dudes that I hang around with said that they want to be my shemeji. So I thought like that's a job. Kaniambia, you need to seriously get your shit together. That's not a job. Kwa hiyo anyways, so what I'm trying to build, msinicheke, what I'm trying to say is that kwamba as we grow up, yani people have the notion, and ni jukumu la sasa, sijui ni jukumu la nani kunacha hiyo notion, lakini kwa sasa hivi jinsi tunavyoenda naona like wazazi wengi wanaanza kufunguka to the idea like let my son, let my daughter be, chochote anachokitaka atakuwa nacho. Na sasa kuongezea kwenye point ya Jordan aliyosema kwamba sometimes sasa ndo unakuta umeruhusiwa kwenda na like kuna some family losses, unakuta like yule source of nani aliyekuwa anakusaidia ku get into that, yani kwenye ile path ambayo ulikuwa unataka, labda amepoteza uwezo wa kukusaidia au amefariki. Kwa hiyo mambo ni mengi ambayo yanapelekea mtu atoke sasa from the career growth to surviving mode. Sasa based on hizi my equations and all that, kuna top story ambayo nimesikia nani Rashidi akiongea like tukichukulia sasa Maingo ameondoka ambaye ni ancestor, lakini tukichukulia from a perspective of older generation, what is the pressure that young people carry from, yani carry today for ambayo older generation ina underestimate? Like hii swali nahisi Hope anaweza akalichambua fresh vizuri akajibu kiasi fulani ili tuanze kupata mtazamo wa watu wengine. Dada Hope, uko rada? Uko live? Hey. Anyways, kwa sababu yuko mbali, sijui kama yuko akiweza kuna nini tutarudia hilo swali. Lakini Isaac, ukiangalia like from the people that are way older than you, ni nini unahisi kwamba yani ni pressure gani unaiona kabisa hii ni kubwa, lakini unahisi kwamba wajuba au wazee wanaichukulia poa?
Yeah, sasa kujibu hilo Akio, among the things that nakiona ni improvement kwenye generation yetu, cha kwanza ni the technological advancement. Vijana wengi wapo skilled, wana skills nyingi nyingi, they are multi skilled, kitu ambacho the millennials tuseme wanaona kama yani like wanakiunderrate, wanaona kama it is something normal, which is not. Yani sasa hivi ni watu wana mtu mmoja anakuta anaweza kufanya fanya vitu vingi, vitu ambavyo zamani ilikuwa mtu hawezi kuvifanya. Mfano, even the normal Sasa hivi kuongelea sijui the Microsoft things is not an issue. Kuongelea vitu vidogo vidogo hivi sio issue sana, wakati zamani mtu alikuwa anafundishwa kutumia internet. So that is an advantage. Sema sasa tunakosa the guidance, like mentorship, kwamba ili wewe uende kwenye career natakiwa utumiaje ulichonacho sasa hivi uende huko, kwa sababu those who are supposed to be mentors wapo kwenye survival mode pia. Kwa hiyo unakosa watu sahihi wa kukuelekeza kwamba fata hiki, fanya hivi, fanya hivi. Ila honestly generation yetu ina advantages nyingi sana. Ni rahisi kuconnect na watu, ni rahisi kukutana na watu tofauti tofauti, kitu ambacho zamani kilikuwa kigumu mno yani. Ni rahisi kujifunza vitu vingi through internet, through everywhere. Ni rahisi kufanya investment, kufanya nini, kwa sababu taarifa tunazo, like yani kila kitu kipo tayari. Sema shida ni mentorship na nani anatumentor, wakati tayari tuna generation iliyopita ambayo haiamini kwenye kutengeneza long term plans na career, inaamini kwenye kusurvive. Kwa hiyo nahisi shida iko hapo kwenye mentorship, lakini tuna handicap compare na generation iliyopita.
Okay, thank you so much for this time. Namwona William ka join. Pia kaka, karibu. Karibu sana. Though umechelewa. Natamani kukuuliza mkeka unaendeleaje, lakini tutaulizana baadaye. So based on that, role ya umezungumzia pia kuhusu teknolojia. Ukiangalia teknolojia comes with the cons and pros, advantages and disadvantages. So do we actually want success au do we want to appear like au to ile appearance of progress, kwamba like based on the social media huko sasa hivi nini, do we really actually need success au do we at least need to fool some few people kwamba I'm successful ili to feel better? Can anyone talk about that? Je, kwenye hiyo process yako nzima ya either kama ni kusurvive au growth, do you feel like social media has a part to play kwako wewe? Be honest, we don't judge, we just listen. Kwa sababu within your social media ndo hapo unaanza kuona like your friends ambao umesoma nao labda shule O level, sasa hivi like the cards are flowing, naoa, naolewa, naombeni mchango, sijui kuna send off, sijui kuna harusi, sijui kuna nini.
Hello.
Yes, hello.
Before watu hawajaanza kujibia hapo, kuna msemo wanautumia sana watu mtaani kwamba it's like you are not supposed to look like you are winning, you are supposed to win. Unapata hapo? So speaking of social medias, kwa wale ambao watataka kujibia hiko kitu ambacho umekiuliza, wazingatie hilo kwamba the idea sio kuonekana kama umewin, you supposed to win.
Hilo la social media, okay, I agree with you, lakini hilo la social media naliona kama limekuwa kidogo a little bit hard to chew or to bite. Kwa hiyo kwenye series yangu ya maswali ya kukaza kichwa kama Pascalina, niko nafikiria bado. Dada Hope, sijui kama utanisaidia. Nilikuwa kuna kipindi nilitamani kuuliza kwamba
Ndio.
ni nini kwenye ile journey ya kwamba mtu anasema nikiwa mkubwa nataka kuwa nini nini nini, ni nini kinachosababisha like kuna kuwaga na variations from time to time. Ukimuuliza akiwa na miaka 3, ukimuuliza akiwa na miaka 5, why hakunaga like a consistency throughout hiyo miaka?
Okay.
Yeah, so I just want to know like what really makes hizo fluctuations na from a point of view ya kisaikolojia, like
Okay.
Mm.
How do we go about it? Yani kwa nini kunakuwa na hiyo ups and downs?
Okay. Anaweza nikaijibia direct kulingana na jinsi ambavyo iko, yani iko hivyo. Kwenye maisha kuna ukuaji and katika ukuaji kuna kitu tunasema kwamba tunajifunza kupitia mazingira ambayo tunayapitia, and you are vile ulivyo sasa hivi kulingana labda na past experiences au kulingana na mazingira ambayo umekuwa nayo. Speaking of kutokuwa na ile consistency, like kwamba mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa natamani kuwa rubani, lakini sasa hivi labda ni a medical personnel, au mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa natamani kuwa mwanajeshi, lakini sasa hivi ni mwalimu. Unakuta mtu unavyokuwa mdogo, kuna mtu fulani ambaye ulikuwa unamuona akivaa let's say clinical coat, unasema okay, yani mtu unakuwa impressed kulingana na kile ambacho unakiona. Kwa hiyo mtu akija akikuuliza like Hope unataka kuwa nani? Kwa sababu napenda kumuona labda Maingu akiwa yuko kwenye koti yake labda nyeupe, basi na mimi nasema "Ah, nataka kuwa daktari," kwa sababu tu kuna mtu ambaye namuona yani anakuwa kama role model wangu. Lakini vile ninavyozidi kukua then napata kujitambua kwamba mimi ni nani. Basi moja kwa moja nabadilisha kutoka kwenye kile kitu ambacho nilichokuwa nasema kwamba mimi nataka kuwa fulani and nakuwa katika ile career ambayo ni nyingine tofauti na ile ambayo nilisemea mwanzo, like nikiwa mkubwa nataka niwe daktari. So ile picha ya watu ambao tunakuwa wanatuzunguka kwa wale watoto wadogo, unakuta ni source ya mtu kusema kwamba anakuwa hivyo. Mtu mwingine anaweza akapitia labda life experience fulani ambayo let's say mtu amekuwa katika mazingira ambayo anapigwa au anafanya nini, anapigwa anafanya nini, alafu anajua labda wanajeshi ni watu ambao wanatetea watu au mwanasheria ni mtu ambaye anatetea mtu. Kwa kulingana na vile kwamba amepitia mazingira fulani magumu, let's say wametapeliwa, wamefanya nini, sasa mimi nataka niwe mwanasheria, nataka niwe hakimu ili nije kufanya hukumu kwa wale watu ambao wanagandamiza watu. Sasa swala lile la consistency pia linaweza likawa ni gumu kulingana na life situation ambayo mtu unakuta amepitia. Let's say mtu alikuwa anatamani awe mwanasheria, lakini alivyokuwa anakuwa sasa akashindwa let's say hata kulipia ada ya kwenda kusomea kitu kile ambacho alikuwa anakisomea. Kwa ili aweze tu kuendana na life situation ya wakati huo au ada ya mzazi au ya kwake mwenyewe kwa wakati huo, anaangalia labda ni elimu gani ambayo naweza nikaambatana nayo sasa hivi kulingana na kiasi cha pesa ambacho nilikuwa nacho. Kwa hiyo mtu unakuta labda haendi kusomea kile kitu ambacho alikuwa anataka kukisomea, anasomea kile kitu ambacho kimeendana na uchumi wake. Kwa moja kwa moja kinamtoa kwenye reli kwamba mimi nilikuwa nataka niwe daktari, mwisho wa siku nimeishia kuwa mwalimu. Mimi nilikuwa nataka kuwa mwanajeshi, mwisho wa siku nimeishia kuwa hivyo. Nilikuwa nataka nisome kitu fulani, lakini nimeachana na masomo kabisa, nimeingia mtaani, nimeanza kujitafuta, nafanya vibiashara. Kwa hiyo moja kwa moja life situations au labda zile tunasema role model wangu ni fulani, hivyo inaweza ikamfanya mtu awe kwenye nafasi fulani kwa kipindi fulani and kwa kipindi fulani asishindwe kuwa katika ile nafasi kulingana labda na life situations au kulingana na ile tu kukua na kurealize kwamba okay, kumbe siwezi kuwa hivi, naweza kuwa hivi. Thank you.
Asante, nimeelewa. Lakini sasa wakati unaongea tena nikapata swali lingine. Kwa hiyo kwa sababu hakuna mtu mwingine anayetamani ana swali au naomba nikuulize.
Ndiyo.
I just wanna put it into perspective ya mambo ya sasa, sijui tuseme ni emotional au yani I wanna put it in terms of mindset wise, eh. Ni at what point umeona, kwa sababu like tumeshaona kwamba kuna a very big gap between career growth na watu wengi wamesema wana survive and surviving and surviving. So tuna survive, naona period ya kusurvive imekuwa ndefu.
Mm.
So my question is, at what point does your survival start to affect confidence, relationships na hata mental health? Kwa sababu sasa hivi tunaona like mental health imekuwa issue, and ukimaliza naweza nikatolea mfano wa A place that I felt like it's toxic. I was working, but I felt it's toxic. So I had to like find ways to like outrun that.
Mhm.
Lakini natamani kujua ni at what point kwenye hii constant survival inaanza kuaffect the confidence, relationship na mental health kwa ujumla.
Mhm. Generally naweza nikazungumzia kwamba inatofautiana kati ya mtu mmoja na mtu mwingine kulingana na mazingira, kulingana na life experiences na vitu kama hivyo. For instance, mtu ambaye ni mdogo, let's say, ameanza kuexperience kitu kama hicho au mazingira fulani fulani ambayo labda yanamfanya asiweze kufikia kwenye ndoto ya kuwa mtu fulani, labda akiwa na umri au akiwa yuko katika zile steji za awali za kusoma. Let's say mtu anasoma, karibu, sorry, mtu anasoma lakini katika vile alivyokuwa anasoma labda wazazi wanafariki and wazazi wanafariki akiwa labda na umri mdogo, automatically huyu mtu anaanza kuwa affected, anaanza kuathirika kuanzia akiwa na umri mdogo, lakini kuna mwingine anakutana na changamoto akiwa tayari amesogea sogea katika kipindi fulani, na mwingine unakuta amesogea akiwa yuko kazini. Kwa hiyo hawa watu hawezi wakawa wanafanana, so it can come in any stage, I can say that. So depending to mazingira gani na wakati gani, ukiwa na umri gani umekutana na hiyo situation. Sijui nimekujibu.
Ah, okay, kwamba it depends with that kathingi. So naona hapa kuna Isaac
Yeah, ina depend sasa, kwa sababu kuna mtu mwingine yani amezaliwa amekuwa tu kidogo anakutana na mazingira magumu kama hivyo. Sasa huyu huwezi yani jinsi anavyoanza kuathirika huwezi ukamfananisha na mtu mwingine tena. Mwingine unakuta amesogezwa na wazazi wake hadi huko ameshakuwa tayari yani ni mtu mzima wa kujitegemea. Kwa hiyo yani it can kutokea muda tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mtu ata experience kulingana na ule wakati ambao yamemkuta.
Okay, thank you so much. Sasa kabla ya kuwapa story yangu ya kuwachota, kwa sababu mimi inaonekana ni mzee wa kuwachota watu. Kabla ya kuwapa hii story. Isaac, do you feel like survival, hii constant survival ina impact kwenye mambo ya mental health au mambo ya relationships au somebody self esteem?
Yeah, ina impact kubwa mno. Cha kwanza ni kukata tamaa. Yaani kuna age ukishafika, umesurvive, umefika age fulani unaona kabisa mimi ndo wa kumalizia maisha kwa kusurvive. Kwa mfano kujibu swali lililopita pia uliuliza ni age gani ambayo mtu unasema I'm surviving, siwezi tena kutengeneza career. Hamna miaka mimi naiogopa kama kufika around 40s. 40s hapo, yaani 40s inatakiwa kwa interpretation yangu ukifika 40s uwe tayari umeshajua kwamba mimi ni wa wapi, I have to focus on something sasa hivi, sitaki nijaribu tena hiki, sitaki nifanye tena hiki. So surviving ina impact kubwa mno. Cha kwanza inakukatisha tamaa. Kuna age utafika utaona kabisa kama nimejaribu hiki na hiki kimefeli, basi mimi natakiwa tu ni focus na kuishi, kukula, kulala, hivyo basi. Ila pia impact nyingine ya surviving ni inakupa uoga wa kufanya vitu vikubwa, kwa sababu umezoea like the basics only. Yaani mtu akija kwako akaanza kukupa shule kwamba unatakiwa invest sijui wapi, utaona huku kuna matapeli, yani hamnaga investment, huko kote ni matapeli. Mtu akija kuelezea kitu unaona ah, hivi si kuna wanangu alitapeliwa kipindi fulani kwa njia hii, huu ni utapeli mwingine. Kwa hiyo the constant living in survival inakupa uoga pia. Lakini kingine ina limit choices zako. Ushai kuona ile mtu mfano, natolea mfano ambao ni mwepesi kwa watu ambao ni wanachuo labda. Kuna mtu ye hatafutagi labda wadada wazuri, yani ashaona kabisa mimi hawa sio wa kwangu, like my type ni wale ambao ni average, ambao nitaweza kumatch na bajeti zao na vitu vingine, kwa sababu ameishi kwenye ile constant rejection, kila akijaribu anakutana nayo, kila akijaribu anakutana nayo. Kwa hiyo survivor is the same, you are not confident on making choices kwa sababu tayari umezoea Kuishi kwenye standard fulani ambayo haikuruhusu kufanya choices nyingi. On the mental health part ina impact kubwa pia kwa sababu it creates the constant pressure in the brain, constant pressure kwenye decisions zako kiasi kwamba unajikuta you are living on a constant stress every day. Kila siku unaogopa hivi, how if kesho nitaamka nyumba yangu imeungua, how if kesho nitaamka like wife kanisaliti kwa sababu ya umaskini, how if kesho nitaamka mtoto akanidharau kwa sababu nimeshindwa kuprovide basic needs. Ile survival inakupa constant stress ambayo mwisho wa siku inakupelekea kwenye depression na mambo mengine. Ndio maana maskini huwa hatunaga furaha za kudumu. Yaani sisi it's like we are happy only on the extreme. Imetokea unatoka ufurahi sana ndio unajikuta una furaha, lakini kwenye mazingira ambayo ungetakuwa yani stimulation ya kufurahi ni kubwa mno. Ile kumstimulate mtu afurahi unatumia energy kubwa, kwa sababu tumezoea kuishi kwenye depression muda wote, tofauti na watu ambao they are living on the stable na nili life. Kwa kifupi, mimi hizo ndo naona kama impact za kuishi kwenye survival mode.
Okay, thank you. Naona Jordan, tumemisi sauti yako. Do you feel like kuna kanamna hii survival mode inaweza ikavuruga akili zetu?
Naam.
Nasema do you feel like hii constant survival, do you feel like kama kuna muda inaweza ikavuruga akili zetu au hata our personal relationships?
Yeah, inaweza kuwa ndio.
Like okay, kwa mfano let's say kwenye survival zako, how do you balance your survival, yeah, with stuff sijajua but unajua kama sisi wanaume unaweza kukuta like kuna kababy pale kametulia, una you have to like and na kuna uhusiano na ndugu, jamaa, marafiki, jamii kwa ujumla. How do you balance? Kwa sababu kuna wakati unakuta kichwa kifanyi moja au mbili haikai and huku vitu vinavurugika, so like how do you balance between your survival and your personal relationships?
Iko sana. I'm balancing just na kwa kusoma some books au kusoma Biblia kwa sababu mimi ni mtu Roman and playing the games. Yeah.
Thank you, thank you, thank you. Chiba, karibu. Kisinda, alo, ulikuwa unataka kuendelea kaka Jordan?
Can you My network was chini sana ndio, lakini sawa hata hicho hicho.
Okay, asante. William Kisinda, Chiba, kaka za wewe. Ehe, Chiba naye yuko sema ambapo it's not sustainable. Haya, Betha, hi. Nakuona umekaa kimya sana. Hello, uko kwenye position ya kuongea, nikuulize swali moja tu, an easy question. Kwi, kwi, kwi. Naona Dada Hope, uko karibu, uko free tukuulize swali?
Nalisikiliza.
Na ndo swali langu ni hilo hilo like hata kama usurvive au hata kama una build, like how do you manage between building your stuff na ku develop positive relationships with people around you na hata your mental health ni nini, kwa sababu tunajua like hata kama it's you're surviving au you are building yourself in terms of career wise, lazima kutakuwa kuna some challenges zinatokea hapa na pale. So how do you balance all that?
First of all, yani by knowing what and who, yani who you are, what you are supposed to do, kwa mazingira gani, yani uko mazingira gani, wewe ni nani, kitu gani unatakiwa kufanya na kitu gani ambacho hutakiwi kufanya. By doing that na kujua hilo, afu ukaongeza na good communication skills, You can master everything.
Okay, thank you so much. Kwangu mimi, I feel like is it safe to say like we have exhausted everything? Is it okay? Can we agree on can we agree like kwamba hii topic nahisi kama tume exhaust everything au kuna a stone ambayo tujaigusa?
Like, sema mimi nilikuwa
On and off.
on
Okay.
and off, so yeah, nilikuwa on and yani on and off today.
Ah, pole. Recordings zitarudi, but kufanya recap tulianza na ile general checkup kujua like how people are today, and also mwisho like while we building it up tukaja kugundua like what's career, what in real sense nini ni maana ya career wise, nini nini maana survival.
Mm.
Alafu hapo pia kwenye in terms of kujua career wise tukaona kwamba kuna perspective za growth kwamba like growth ya mtu mmoja sio growth, sio lazima iwe growth ya mtu mwingine. We differ in terms of growth, na kwa hiyo kwenye hata hiyo growth kuna perspectives, how people view growth in their own ways. Kwa ndo tukaanza kuuliza like how people feel like about growth, na wakasema how they do feel about it, and tukajua kabisa kwamba kuna perspective ya new generation na old generation, kwamba ndo pale Maingu akajaribu kulink like how wazee wa zamani, hata Rashid alizungumzia kwamba kidogo from the story wise, ukikaa ukisikiliza unajua kabisa kwamba kuna wakati, kuna kipindi, kuna generation ilikuwa inahisi kwamba you know what, mtoto lazima apitie moja mbili tatu, kwa sababu mimi ni mkulima, basi let them nenda kusomea ukulima ili kuja kuimarisha kile ambacho nimekianzisha, hoping, yani walifanya hivyo wakijua kwamba labda wakihisi kwamba that's the best option, lakini in the end wanakuja kuvuruga like the system, hata hiyo kumfanya mtoto aanze kujisikia kwamba he was forced. Kwa hiyo unakuta kama alifuatilia au hata alidivert, unakuta akawa cut off kwenye ile system ya fundings au hata msaada wa kuweza kuendeleza ile career yake. Kwa unakuta wengi wanaanza kuingia into survival mode mapema, na pia ile support ya older generation ikikatika kwa various reasons, inaweza ikawa labda disabilities, labda aliyekuwa anakusaidia ameshindwa kifedha au labda amefariki, inafanya mtu ana derail from ile perspective, of which now that's also a problem. Lakini tukaenda kuona like how survival, tukaanza kujaribu kufikiria kama like maybe survival is not really survival, lakini tukaja kugundua kwamba we are not supposed to sugarcoat it. It's survival as it is, survival as survival. Alafu baadaye ndo tukaja kuingia sasa kwenye emotional wise kwamba like how does the constant survival affect the emotions in terms of your relationships and others. Baada ya kujua kwamba inaweza ika affect, sasa tukaanza kutafuta like the balance between it. So that was the recap ambao mimi kwa kichwa changu kigumu nimekipata. Sijui kama kuna swali, kama hakuna swali, sijui ni call it a day au mko tayari ni wachote na story.
Kimbweta, Kimbweta.